Unasikiliza Da Forex Podcast. Another episode, another challenge.
Rainstorm on the beat, baby.
Josh, make that head sound, baby.
E bwana, mambo vipi? Another episode, another day. My name is Carl na hii ni Da Forex Group. Karibu kwenye The Ugly Truth Podcast. Kwenye Ugly Truth Podcast tutaongelea mambo mbalimbali. Tutaongelea kuhusu mpango mzima wa signals, mpango mzima wa mentorship na strategies na risk management, na namna fulani ambavyo watu wanakuwa hawafanikiwi, namna gani ambao students wana transfer kutoka kwa mentor mmoja kwenda kwa mentor mwingine wakizani watapata mafanikio. Yep, forex wakizani ni easy money, mpunga wa faster faster, ama vipi? Yes, juzi, actually it was jana, nikiwa nimechill sehemu fulani hivi, nikapata kukutana nafasi na baadhi ya forex traders wenzangu, tukaanza kupeana madini na namna gani ambavyo tunaweza tukasonga mbele, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, udhaifu ni utengano. Yes, katika issue ambazo tulikuwa tunaongelea ni mentorship na strategy. The swali ambalo la msingi watu walikuwa wanauliza ni kwamba je, ni strategy gani ni bora? Mmoja atakwambia beat the market maker, mwingine atakwambia trend line breakout, mwingine atakwambia bwana mi mzee wa retest bwana, lakini kabla mwingine tena atakwambia mimi ni trade high and low of the day, kabla mwingine hajakwambia amemalizia to zone to zone strategy, lakini mwingine atakwambia candlestick pattern na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mambo yanakuwa mazito namna hiyo, lakini all in all strategy nzuri ni ile pale ambayo inakupa winning ratio nzuri. Haijalishi kwamba umetrade strategy aina gani, as long kama you are profitable inakuwa ni okay. Mara nyingi tunasema kwenye 1 up to 10 for instance, kwa mfano 1 mpaka 10, strategy nzuri ni ile ambayo inakupa kuanzia 6 kwenda juu, 6, 7, 8, lakini inakupa result nzuri nzuri, at least izidi 50%, ili kwa sababu ikiwa 50-50 inakuwa ni pure gambling, right? Tuko pamoja, sio? Yes, kwa katika kuchagua strategy yako, usipate sana pressure sana ya kuangalia kwamba watu wanasemaje, lakini kuangalia the winning strikes ya hizi strategy. Lakini tuingie kidogo kuangalia mfumo wa hizi strategy. Tunaposema kwa mfano strategy ina 70% winning ratio, si ndio? Au 70% winning strike, si ndio? Kwamba ina 30% trade tatu ambazo utakosa, kwamba kwenye trade 10 kuna hati hati kwamba utapata trade 7, 3 utakosa. Lakini kuna kitu kinasema random distribution, si ndio?
Josh, make that head sound, baby.
Kwamba zile trade zinavyofanyika sio kila siku utapata 7 straight afu 3 utakosa, si ndio? Na sio kila siku utakosa zote 3 afu utapata 7, lakini inakuja tofauti tofauti.
Josh, make that head sound, baby.
Sometimes akiwa mwanafunzi anaweza akakosa ya kwanza, akakosa ya pili, akakosa ya tatu, lakini baada ya kufanya hivyo ataona strategy haifanyi kazi na direct atamove kwa mentor mwingine. Akifika kwa mentor mwingine ataanza kuexplain shida zake, oh you know this and this and this and this, kitu ambacho hakipo kweli. Cha kwanza na cha msingi, you will never be correct 100% kwenye forex. Who are you? By the way, the market always wins, si ndio? Tunasema hivyo. Kwa cha msingi cha kuconsider ni kwamba mambo ambayo ni mazuri kidogo ni kwamba lazima win. Ukitaka kujijua wewe ni newbie, narudia tena, ukitaka kujua wewe ni newbie, wewe ni beginner, ni kwamba you don't accept losses. Newbies hawezi ku accept loss, lakini ukishagundua kwamba kwenye hii game kuna kupata na kukosa, si ndio? Mimi mwenyewe I lose a lot, si ndio? Lakini I'm still in a good position. Kwa maana yake lazima utambue kwamba lazima Uwe wadhi, uwe ladhi kupoteza ili uweze kuendelea nini kupata. Na hiyo yote kwa sababu unajua unapoteza, lazima utumie risk management. Na the whole part of risk management is associated na psychology. Yani psychology inaenda hivi, kama unatia malot kubwa, si ndio? Lot size kubwa, huwezi kutoka kwenye huko, hauko akili yako haijakaa vizuri, una mambo hayaendi, kulala ulali. Lakini kama unajua kabla ya kutrade una lose ngapi na utapata ngapi, na ipo mathematical proven kabisa kwamba you know what you are doing my friend, labda utaanza kupoteza kwa ajili ya strategy. Strategy ni kitu ambacho wengi wana focus, lakini it's part of the game. Lakini kuna vitu muhimu sana na sana na sana ambavyo lazima tu consider kabla ya strategy. Achana na mamenta ambao wanapiga na majungu, that shit ain't working man, unanielewa? Stay on your lane, focus on your success man nigga. Otherwise ni kwamba labda watu waungane, kwa sababu ukiangalia kwenye soko, hawa wa mwisho wanaogombana ndo wale wale ambao they are losing money. Yep, unaweza kuta kwenye 100,000 deposits only watu wachache tu ambao wanaweza wakafanya withdrawals, and that's the ugly truth. The ugly truth ni kwamba watu wengi wanaoposti hayo ma account wameflip $100 to $10,000 to $8,000 man, ni kwamba also huwa wana blow sana hizo accounts, kwa sababu huwezi kuwa una win kila siku na unaingia kwenye malot size ambayo yamekaa hiyo. Okay, kutokana na hilo na tunaingia kwenye signals. As a newbie, naona wengi mnakimbilia kwenye signals. It's okay, signals are okay, lakini remember you will never be even successful in signals pia kama hauko online na risk management, kwa sababu mfumo ni ule ule tu.
Josh, make that head sound, baby.
Hata kama akiwa anakuambia buy hapa sell hapa, buy hapa sell hapa, kama wewe unatumia lot size tembo, eh? Lot size tembo, what do you expect my nigga?
Josh, make that head sound, baby.
Una expect nini? Una expect kwamba vyovyote vile kama kwenye random distribution yetu ikawa kuna 3 consecutive losses, maana yake account yako imeondoka. Hata kama mtu ana winning strike nzuri, signals zinaweza zisikufai. Kwa the key issue, anza kufocus kwanza kwenye risk management kabla ya kuendelea kwenye issue nyingine. Tunaelewana, si ndio? Tuko pamoja, si ndio? Make sure kwamba you cannot burn a $50 account kabla ya kuanza kufikiria kuweka account ya $1,000. Kwa sababu mimi nakwambia ukisha master tu kuto kubana account, utaweza kumaster pia kwenda kuendelea kuikuza hiyo account, kwa sababu utakuwa unajua ni namna gani ya kuikeep iendelee kusurvive, na hapo hapo itakuwezesha pia uweze kuswing hata kama wewe ni scalper, lakini itakupa namna fulani ambavyo unajua kwamba unaweza ukastay kwenye market, si ndio? Na watu wengi actually wamekuwa wanauliza maswali. Mara nyingi mimi nashauri okay, mwisho wa siku at least also huwa unaangalia risk reward yako imekaaje kabla ya kuja kuendelea kuproceed. Na let me tell you, all strategies work. Labda kama unatafuta special ile ya kupata 90% ambazo I don't think if kuna 99% working strategy namna hiyo, zaidi ya scam niggas wao wanakuzungua. Zaidi ya kufanya ni kwamba perfection inahitajika kwenye kila kitu unachofanya kila siku, kuangalia wapi unakosea, time gani una trade, wapi kuna high volatility, wapi kuna low volatility, what to improve, what to add, what to remove, na kuangalia vitu kama hivyo. Lakini rather than kukaa na kuanza kufanya majungu na vitu vingine, focus on your lane man nigga, stay on your lane, fanya mambo yale ambayo yatafanya growth yako, lakini mambo mengine ambayo utakuwa unayahangaikia, I don't think kama ni muhimu au I don't think kama yatakuwa yanakusaidia chochote. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuangalia namna gani ambavyo utaweza kuimprove wewe mwenyewe na kuacha majungu yasiokuwa na msingi au yasiokuwa na kupeleka sehemu yoyote. Oh, I hope you really understand what I'm saying here, right? I hope kwamba tupo on the same page. Like focus kubwa sana inahitajika. Stay chin, learn a lot, angalia ni namna gani ambavyo unaweza ukaenda mbele, si ndio? Find a mentor ambaye unajua kwamba una prove he is a good mentor. Stay na track kwenye vitu ambavyo anavyovifanya kila siku, angalia ni namna gani ambavyo unaweza kuimprove. Lakini kila siku ukiwa unarudia tatizo lile lile, it's an indication ya insanity. Unanielewa kwamba ukiwa unarudia jambo lile lile kila siku vile vile, si ndio? Ukiwa una expect different result, that's insanity. Try something Ambacho utakuwa una record all vitu ambavyo unavyovifanya ili usiwe unarudia same mistakes all day every day.
Josh make that hit sound, baby.
I hope you understand. This is Carl. Hii ni Dar Forex Group. Karibu kwenye podcast yetu. Usisahau ku like na kusubscribe hapo kwenye YouTube page yetu, lakini pia usisahau pia kutufollow kwenye Instagram. Hello, I'm out. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 3 2019. Hello. Have a good day, my guys.